Mheshimiwa Rais amekuwa muungwana sana kuthamini taasisi za dini na watendakazi wake walio chini wamewakilisha vyema katika hilo eneo. Hawa watu wapeni ushirikiano, wapeni ushirikiano na kuwaombea pia katika majukumu yao. Wapo kwa ajili yetu na sisi tupo kwa ajili yao. Tushikamane katika pendo na amani ya Kristo ili nchi ijengwe, nchi itunzwe katika misingi ya amani na maendeleo yakusudiwa na serikali yaonekane kwa wananchi. Bado tunahubiri kwamba amani iwe msingi wetu. Hata katika kipindi tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaomba sana wananchi tuwe watulivu, tumuombe Mungu, tuwe watulivu, tuchague viongozi watakaotufaa kutusimamia na kutuongoza katika mfumo mzima ambao tunao. Tunaombeni sana tusiingize siasa ambazo hazina tija, tutafute viongozi ambao watafaa. Na Mheshimiwa Rais amekuwa muungwana sana katika ile rasimu inayoandaliwa, imekuwa haina ukandamizaji wowote, ana nia njema kwa mheshimiwa. Kwa naombeni wananchi tuwe watulivu, tumuombe Mungu kama Wakristo, lakini pia katika dini zingine Waislamu waendelee kumwomba Mungu ili tuwe na amani katika nchi yetu. Ni kitu muhimu sana kwangu na kwa mtu yeyote anayefahamu nini maana ya mapigano. Tusije tukafika huko. Tujiandae katika hilo, kuwachagua viongozi wetu katika misingi ya amani na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Mwana-kondoo ameshinda. Amina.
Nishukuru kanisa pamoja na makanisa mengine na madhehebu mengine yote ya dini kwa jinsi ambavyo sisi kama serikali mnavyotupa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yetu. Maendeleo kama mnavyofahamu, maendeleo hayana dini, hayana kabila, hayana rangi. Maendeleo ni maendeleo. Ndio maana katika kuhudumia hawa hawa wananchi na waumini, hata madhehebu ya dini yote yamejikita katika kuhakikisha kwamba hawatoi tu huduma ya kiroho, lakini pia wanatoa na huduma nyingine za kijamii katika kuhakikisha kwamba na mimi hawa wananchi wenzangu wanapata huduma nyingine za kijamii. Na huduma hizo hizo ndio maana tunasema hazina dini, kwa sababu hazibagui mtu yeyote yule. Huduma za maendeleo hazibagui mtu yeyote yule. Kama ni hospitali, watu wote watatibiwa. Kama ni shule, watasoma. Kama ni maji, watu wote watapata. Hakuna mtu atakuja na ndoo pale akaambia kwanza tuambie wewe dhehebu gani. Hakuna mtu atakwenda kusoma chuo anaambia kwanza wewe tuambie wewe wa dhehebu gani mpaka tukuweka tukusajili hapa chuo. Kwa msingi huo, sisi kama serikali lazima tuunge mkono juhudi zozote za maendeleo zinazofanywa na madhehebu ya dini. Tunao wajibu huo kwa sababu wanaokuja kunufaika na mipango yote hiyo na ya maendeleo, sisi kwetu bado ni wananchi wetu. Na mimi niwapongeze kwa jinsi ambavyo mmesimamia vizuri eneo hili la kutengeneza na kuhakikisha kwamba mnakuwa na miradi ya maendeleo ikiwemo chuo kikuu. Chuo kikuu ambacho tunacho hapa Mbeya cha Teofili Kisanji. Hongereni sana. Katika elimu kwa kweli mmesimama vizuri, Baba Askofu nawapongeza sana.
Na niombe kupitia kanisa hili tuendelee kumwombea mama yetu, lakini pia tuendelee kuwaombea viongozi wetu akiwepo mkuu wa wilaya, mkurugenzi, baraza la madiwani na viongozi wengine wote. Tuendelee kuwa na ushirikiano huu ambao tumekuwa nao ili changamoto ambazo zinaikabili ndani ya wilaya yetu tuendelee kwenda kuzimaliza.